Wakati Kelvin anawaza namna ambavyo ataachika kwenye huba zito ambalo Tina kaling'ang'ania, Amina akachora uongo mzito kwa Loveness kwamba Kelvin anampenda na wanapendana, hivyo afanye juu chini ahakikishe anamlinda Kelvin asipate mwanamke mwingine, na kila timbwili na vioja ambavyo vitaendelea nyumbani hapo awe anavinukuu na kuweza kumjuza. Nadhani hayo ndiyo ambayo yanakuja. Je, huoni kama hii game inakuja kuleta vita huko mbele? Anyway, nitakupatia fakti za maana hapo mbele. Kwanza nianze haya. Wakati hayo yakiwa yanazunguka kwenye ubongo wako, Mama Kendi na Christina wameshirikiana kwa pamoja kupeana taarifa zitakazomuumiza Loveness kwa kuendelea kupewa mateso makali hapo nyumbani, huku mama akiamini kwa Kelvin ni kweli kamfokea Tina, na hii ni kama sumu kwa Tina, maana kama alimfokea ipasavyo na kumjuza Loveness kuwa ananuka, nyumba nzima inanuka Loveness, na bado akaendelea kuitangaza vita nzito isiyo na kikomo kati ya Loveness na Tina. Je, atashindwa kuwa mwiba mchungu kwa Loveness kwa kumpatia mateso makali zaidi ya haya ambayo ameonyesha? Kwanza alimpiga kofi zito, pili kwa sasa ameanza kumnyanyasa hata kwa kimwili kwa sababu ya kusema ananuka. Wakati mambo mazito yakiwa yanapandikizwa kwa Kelvin kuhusu kumnyanyasa Tina, Loveness anaulizwa na Kendi kuwa yapi yamekusibu ili nikupe msaada. Loveness anakataa na kusema kila kitu kipo shwari. Je, kukataa kwa Loveness kuna ishara gani hapo mbele kama sio kuendelea kupokea mateso makali huku akiendelea kukaa kimya? Halafu cha kushangaza eti Mama Kendi ameshindwa walau kutumia busara kama mtu mzima. Angekaa chini na kufuatilia ukweli wa taarifa za Tina ajue je ni sahihi au vipi, bali yeye kakurupuka na kunena mambo ya hovyo kwa mume wake ili walau kuonesha ubaya wa Kelvin kwa mkwe, huku akijua kabisa kwamba mmewe atalipokea hilo na kusema mke wake ana malezi mazuri kwenye familia. Sasa jambo la msingi ambalo napaswa kukujuza kabla sijakupa critical analysis, kwa nini baba Kelvin anajuzwa mambo na kumwamini mke wake pasipo kukaa na Kelvin kuzungumza? And hata hapo mwanzo nafikiri nilikujuza kuwa mke amekuwa na kamdomo fulani hivi kakupeleka maneno kwa mumewe, huku akitaka asipate muda wa kukaa na mwanaye Kelvin kisha kuzungumza kinagaubaga. Perfect. Nafikiri mpaka hapo umeelewa kwa kina jinsi mambo yalivyo, si ndio? Sasa kwenye next episode yafuatayo ndiyo yatakuja kutokea. Kaa kwa kutulia ni kunoa ubongo ipasavyo. Moja kwa moja Loveness lazima ataanza kutimiza maagizo ya Amina kwa kuhakikisha kwamba anamlinda Kelvin na kwa namna yoyote ile, pamoja na kuandaa taarifa kisha kuzipeleka kwa Amina juu ya kila litakalo tendeka. Muda huo maskini ya Mungu Loveness hajui kuwa yeye ndiye anayependwa na Kelvin na ameambiwa uongo mzito kuwa Amina na Kelvin ni wapenzi. Hivyo hata Kelvin afanye juu chini aoneshe kumpenda Loveness, bado akili ya Loveness itabaki upande wa Amina kuwa huyu ni mpenzi wa mtu mwingine. So ugumu wa Kelvin kumpata Loveness utabaki pale pale na bado mambo yatakuwa mazito sana. Nafikiri ilikuwa vyema kipindi Kelvin anamjuza Kendi kuwa azungumze na Loveness ili kujua nini kinaendelea. Angemjuza kuhusu upendo wake kwa Loveness ili Kendi aunganishe moja kwa moja, ila bahati mbaya haikuwa hivyo. Well, hiyo ni prediction review ya kwanza pamoja na prediction review ya pili. Then tukija kwenye prediction review ya tatu, Tina mpaka sasa hajui kama Kelvin hamhitaji, ila moyo wake ama huba lake lipo kwa Loveness. Hivyo kama this time Loveness ananyanyaswa hivi, ingawa Tina hajui kuwa moyo wa Kelvin upo huku, so itakuwaje kama Tina akaja kujua kumbe upinzani mkubwa wa Kelvin kwa Tina ni Loveness? Nafikiri vita itakuwa ni kubwa na ni nzito ipasavyo kwa kiasi ambacho hakiwezi kuzungumzika. Na tena kama Kelvin akawa anaendelea kuamini kuwa ipo siku Loveness atakuwa mke, ila kutokana mambo kuwa mazito hapo mbele, kuna hati hati za Kelvin kukata tamaa ya kumpenda Loveness. Muda huo najipa maswali, itakuwaje kama Loveness akaja kumjuza Kelvin kuwa unasema unanipenda mimi kama mfanyakazi, ingawa una mpenzi mwingine ambaye ni Amina? Nadhani unaona mbele kutakuwa kutamu sana.
Anyway, karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo unaweza usielewe ukabaki umedungua macho, ni kama unaingiza vocha gizani. But relax, fuata maelekezo kisha nifuate nikupatie uhondo mzito. Binafsi sijapenda namna ambavyo Christina amemshushua mfanyakazi, na kilichoniuma zaidi eti yeye Tina katumia hali ya utajiri alionao kumnyanyasa Loveness kisa mfanyakazi. Hakika kuna namna ya kujifunza hapa. Muda huo Mama Kendi naye tumwite ngedere sijui, kwa sababu maamuzi yake hayana busara, hajafanya utafiti kujua yasemayo na Tina ni kweli ama sio kweli. Yeye huyo katoka na miguu yake miwili kwakwa mpaka kwa baba mzazi, kisha akamjuza, then akaja kumfokea na Kelvin hapo awali. Mambo sio sawa kwa namna kama hii. Sasa kwa mavazi kama haya ambayo Tina anayavaa, by the way, saizi tumemwona kama vile Kendi ameanza kuvaa vizuri baada ya kufuata maelekezo ya mama yake, japokuwa hajajua kwamba mama anashirikiana na nani na Tina kumtesa Loveness. Sasa kwa mavazi haya ambayo Tina anayavaa, anafaa kuwa mke wa Kelvin au Tina akaolewe na kamzimu tu huko porini? But kama unakumbuka hapo mwanzo nilikujuza kuwa zingatia kwa umakini sana kwamba baba Kelvin anapelekeshwa mputa mputa na mkewe juu ya mambo yote ambayo yanaendelea pale kwa house. Hapewi muda wa kutosha kama mume kukaa na watoto kudiskasi kujua wana shida gani, ila mkewe anafanya mambo yaende haraka haraka, huku akimpa nafasi ndogo ya kuto kuzungumza tena kabisa na watoto wake pale nyumbani. Anyway, ipo hivi, kusudi la mama ni kuwa inaonekana mzee Kelvin ana nguvu sana kuliko mama, hivyo mama Kendi anawaza kama akimpa nafasi mzee azungumze na Kelvin mambo hayatakuwa vile ambavyo mama anataka. Hivyo siku baba Kelvin akija kukaa na mwanaye akamweleza, lazima kutakuwa na aibu nzito na baadhi ya matukio yasiyo na sintofahamu yatakuwepo hapo na patanoga zaidi. Finally, hebu nijuze, unadhani Kelvin atatoboa kweli kwa Loveness? Ingawa Loveness anajua Kelvin na Amina ni wapenzi, japo ni uongo mzito ambao umetengenezwa na Amina. Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yako ambayo ina misamiati tata, basi hufutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.